Karibu sana katika channel hii ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Simba ambapo Simba atakwenda kucheza mchezo leo majira saa 1 usiku dhidi ya Biashara United ya Mara. Leo tarehe 4 mwezi wa 3 2022 majira saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kabla ya kwenda mbele nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi unabonyeza alama kengele kuweka notification on. Ukishaweka notification on basi moja kwa moja unakuwa unapata taarifa hizi moja kwa moja popote pale ulipo. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye mchezo huu wa leo wa Simba ambapo watakwenda kucheza mechi dhidi ya Biashara United ya Mara ya mkoani pale Mara. Lakini kabla ya hapo Simba pia ilikuwa na mchezo ambao alicheza katika kombe la shirikisho barani Afrika. Alicheza kombe la shirikisho barani Afrika, alicheza na Berkane ya nchini pale Morocco, ambapo mchezo huo uliweza kuisha kwa Simba kuweza kupigwa bao 2. Alifungwa bao 2-0. Sasa tutizame kikosi ambacho kilicheza katika mchezo uliopita. Kikosi hichi ni kama ifuatavyo. Alikuwepo Manula ambaye ndio golikipa, Shomari Kapombe, Hussein Onyango, Kenneth Juma, Enoch Banda, Nyoni, Boko ambaye ndio alikuwa captain, Kanuti pamoja na Sako. Hao ndio wachezaji ambao waliweza kuanza katika kipindi cha kwanza, lakini pia ndo alikuwa first 11 ya timu hii ya Simba kwa mchezo ambao ulipita dhidi ya Berkane katika kombe la shirikisho. Kwenye benchi alikuwepo Beno Ali, Israeli Mwenda, Gadiel Michael, Morrison Kagere, Muhiru na Jimson. Kwa hiyo hao ndio wachezaji walikuwepo katika benchi. Lakini katika benchi pia kikosi hiki kwa benchi. Lakini katika kikosi hichi pia unaweza kuona kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kucheza. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sasa wakacheza wachezaji hao. Wachezaji hao ni kama vile Rally Bwalya hakucheza mchezo uliopita kutokana na majeruhi, lakini pia kuna mtu kama vile Wawa hakucheza katika mchezo uliopita. Pia Clatous Chota Chama naye pia hakucheza katika mchezo uliopita. Mugaru pia hakuweza kucheza katika mchezo uliopita. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa katika mchezo huu wa leo wachezaji hawa wakaanza au wakacheza hata kipindi cha pili, wanaweza wakacheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli inatizamiwa kuwa na ushindani mkubwa kati ya Simba na Biashara. Kwa hivyo nikusubiri kuona kwamba namna gani Simba inaweza kujipanga na kuhakikisha kwamba inapata ushindi katika mchezo huu wa leo ambao utachezwa majira ya saa 1 kama nilivyokuambia hapo awali katika dimba la Benjamin William Mkapa. Pamoja na mchezo huu kutakuwa na mchezo mwingine pia ambao utakuwa majira ya saa 10, Kagera Sugar atacheza na Namungo. Mchezo huu utakuwepo katika utachezwa mapema. Sasa tunaangazia mechi tano za Simba ambazo amecheza zilizopita. Alicheza na Tanzania Prisons, alishinda 1-0. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa pili. Alicheza na Mbeya Kwanza, alishinda 1-0, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa pili. Kombe la shirikisho alicheza na ASEC Mimosas tarehe 13 mwezi wa pili, alishinda bao 3-1. Alicheza na US Gendarmerie tarehe 20 mwezi wa pili, alitoka draw ya 1-1. Tarehe 27 mwezi wa pili akacheza na Berkane akatoka 2-0, aliweza kufungwa bao 2-0. Hiyo ndio michezo mitano ya Simba iliyopita. Michezo mitano ya Biashara iliyopita, alicheza mwaka jana, alicheza na Namungo, alitoka draw ya 1-1. Alicheza na Kagera Sugar tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu, alitoka 3-3. Alicheza na tarehe 22 pia mwezi wa kwanza na Geita Gold, alitoka draw ya kutokufungana. Alicheza tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu na KMC, alitoka draw ya 1-1. Mechi ya mwisho amecheza na Azam ambapo aliweza kushinda bao 2-0. Kwa hiyo katika michezo mitano ya Biashara United Mara ameweza kushinda mchezo mmoja akitoa draw 4 na akikosa kufungwa hata mechi moja. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani Biashara United Mara ambao Hawajaweza kufungwa hata mchezo, lakini waliweza kupoteza, waliweza kutoka draw michezo minne na wakishinda mchezo mmoja. Sasa ukiangalia Simba na Biashara toka waanze kukutana ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo ndo mara ya kwanza wamekutana Simba na Biashara, ambapo mchezo huo pia Simba waliweza kushinda bao 2-0. Mchezo mwingine tena mwaka huo 2019 Simba na Biashara waliweza kutoka 1-1. Mchezo mwingine tena mwaka huo Simba aliweza kushinda 2-0. Mchezo huo mwaka 2020 Simba aliweza kufunga Biashara goli 3-1. 2020 tena Simba aliweza kushinda bao 4-0. 2021 pia Simba aliweza kushinda bao 1-0. 2021 Simba aliweza kutoka draw ya kutokufungana. Kwa hiyo katika michezo saba iliyopita waliokutana mpaka sasa, michezo saba kati ya Biashara United Mara na Simba, katika michezo saba Simba imeweza kushinda michezo minne, michezo mitatu wameweza kutoka draw. Simba ameweza kutoka draw. Kwa hiyo katika michezo saba Simba ameshinda michezo minne, ameshinda michezo mitano kumlazi. Michezo minne, kashinda michezo minne, michezo mitano, kashinda michezo mitano na kutoka draw michezo miwili. Draw ilikuwa mwaka 2021 ambapo Simba aliweza kutoka draw ya kutokufungana, lakini pia draw nyingine ilikuwepo kati mwaka 2019 ambapo Simba aliweza kutoka draw ya 1-1. Lakini kichapo kikubwa ilikuwepo 2020 Simba aliweza kushinda bao 4 kwa 0. Magoli hayo yalikifungwa na Clatous Chota Chama dakika ya 10, lakini Chama tena dakika 27. Kutoka kipindi cha kwanza waliweza kutoka 2-2, Simba akiongoza 2-2. Kipindi cha pili alifunga Kagere goli 1 na Mugalu goli 1. Hiyo ndio ilikuwa 4-2 mwaka 2019, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 9 2020 ilikuwa hii. Na ilikuwa dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo mwingine pia ambapo Simba aliweza kushinda ilikuwepo ni mwaka 2020 tarehe 22 mwezi wa pili majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba katika kipindi cha kwanza Kagere alikosa penalty dakika 27, lakini Miquissone aliweza kufunga goli dakika 35. Kipindi cha kwanza Simba aliweza kuongoza goli 1-0 dhidi ya Biashara United, lakini kipindi cha pili Kagere tena aliweza kufunga goli na Francis Kahata dakika 88, huku Biashara United akipata goli kupitia kwa Miroshi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2020. Kwa hiyo ni moja kati ya vichapo ambacho waliweza kupata hawa kuweza kupata Biashara United Mara. Kwa hiyo hivyo ndivyo, tusubiri kuona nani atashinda mchezo huu, lakini kuna uwezekano wachezaji wengine wakacheza.